Leo nipo katika kituo cha afya cha Mikanjuni ambapo tuna kambi kubwa ya magonjwa ya pua, sikio pamoja na koo, kwa kitaalamu tunaita ENT. Hii kambi ni muhimu sana kwetu kwa kweli watu wa Tanga, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba matatizo ya magonjwa haya sio madaktari wote wana uwezo kuyaattend. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kwa nchi yetu bado kuna madaktari wachache sana ambao wamebobea katika mifumo hii ya pua, sikio pamoja na koo. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu, kwa hiyo kwa safari hii tumeona pia tufanye hili kambi kwa mara nyingine, kwa sababu tuliona hitaji ilikuwa ni kubwa na wananchi wengi baada ya ile kambi ya kwanza tukapata uzoefu kwamba wanaomba tuendelee na makambi haya.
Aidha, Dr. bingwa magonjwa ya upasuaji wa pua, koo na masikio akazungumzia madhara ya magonjwa hayo endapo hayatachukuliwa hatua kwa haraka, haswa kwa watoto wadogo.
Ni daktari wa masikio, pua na koo. Tunashukuru leo tuko hapa Tanga Mikanjuni kwa ajili ya kufanya operation za matonsils na vinyama vya pua na mivimbe ya shingo. Haya maradhi japo tunaona ni madogo mara nyingine, lakini yanaweza yakaleta matatizo makubwa hasa kwa watoto. Katika tatizo ambalo tunaliona mara nyingine, ikiwa mtoto anapata haya maradhi ya mafindofindo mara kwa mara, yanawezekana kuishia kupata maradhi ya moyo.
Kwa upande wake, Dr. Umi Kulusum Kipanga, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mikanjuni, amesema kuna shida ya madaktari bingwa wa upasuaji wa masikio, pua na koo, hivyo wakaona ni muhimu kukita kambi katika kituo cha afya Mikanjuni.
Shida ya masikio, pua na koo ni shida ambayo ipo kwa kiwango kikubwa, lakini tuna uhaba wa madaktari wa masikio, pua na koo. Kwa hivyo, kwa kuona hilo, tukaona tuanzishe kambi ambayo itaweza kusaidia watu wapate huduma ya madaktari bingwa wa masikio, pua na koo kwa urahisi na kwa bei nafuu.
Wazazi pamoja na wagonjwa wakazungumzia namna walivyoshukuru huduma hizo kusogezwa katika kituo cha afya Mikanjuni.
Na mimi hapa nimekuja kwa ajili ya matibabu, nimeleta mjukuu wangu ambaye amesumbuliwa kwa muda mrefu sana, ana matatizo ya koo pamoja na pua. Kwa kweli mpaka sasa bado mjukuu wangu bado hajafanyiwa matibabu, lakini nimeshaona matibabu ameshapata vizuri na hili zoezi linaendelea vizuri sana.
Kia kwa kweli watoto wetu walikuwa wateseka sana, wengine wana nyama za pua, wengine wana nyama za koo. Kwa kweli mimi mwenyewe hapa nilikuwa nashukuru sana kwa sababu tulikuwa twapanga huyu mtoto tumpeleke Moshi kufanyiwa, lakini nilivyowasikia nikamshukuru Mungu.
Tilda Tilusasila, Tanga Television.